Kuna matamshi Oburu Odinga, kinara wa chama cha ODM, aliweza kutamka jana pale Mombasa, na ni dhihirisho tosha Oburu Odinga ameweza kuchanganyikiwa na anahitaji kusaidiwa kimawazo na kutulizwa, na watu ambao wangeweza kumtuliza ni kama Edwin Sifuna, Babu Owino, but sasa tuliona vile Edwin Sifuna aliweza kufanyiwa siku ya jana. So ni dhihirisho tosha kuwa saizi Oburu Odinga amechanganyikiwa na ako kwa shinikizo kuu, anahitaji kusaidiwa. Kabla tuweze kuendelea, wacha tumsikize huyu Oburu Odinga jinsi alivyoongea.
Mimi nataka kuomba huyu mzee UhuruKenyatta ambaye alikuwa president ya Kenya, yeye alikuwa na ndugu yetu na yeye hakutupatia hata kiti moja ya ministers. Yeye hatukupatia hata kiti moja ya ministers. Si ni kweli au si kweli? Alafu alikuwa anatundanganya ati atatupatia upresidency, na yeye alidanganya baba, na yeye hakutupatia. Si yeye alikuwa na nguvu yote ya kutupatia, na tulishinda uchaguzi iliibwa hapo kwa mkono yake, na yeye anaona na hakutusaidia. Kwa hivyo sasa tunamuomba atuache uhuru, sisi tufanye vile tunataka sisi ODM, asiinterfere na sisi, awache kuinterfere na chama chetu, awache kuinterfere na members wetu.
So kulingana na matamshi ya Oburu Odinga jinsi mnavyomsikiza, anasema hapa Rais UhuruKenyatta mstaafu alikuwa na uwezo wote wa kuweza kumfanya RailaOdinga aweze kushinda uchaguzi na aweze kutangazwa mshindi. Yenye Rais UhuruKenyatta mstaafu angeweza kuenda nje ya uwezo wake ku make sure RailaOdinga ametangazwa mshindi na ameapishwa. But pia wakati anaenda zaidi anasema wakati wa handshake RailaOdinga hakuweza kupewa chochote kwa hiyo handshake. Pia ameweza kuenda zaidi na kuweza kusema kwa hiyo handshake RailaOdinga ama chama cha ODM hakikuweza kupata cheo chochote. Tukianza na hiyo cheo chochote, maybe RailaOdinga alitaka kupewa, watu wake walitaka kuchaguliwa kwa nafasi yote kama ni mawaziri wapi, but labda RailaOdinga alikataa akasema mimi jambo yenye nataka tu ni ku stabilize hii government, sababu tayari deputy wako ambayo ndio alikuwa Rais William Ruto wakati huo akiwa deputy amejitenga na wewe, so labda akamwambia tu mimi ni ku stabilize government but 2022 unisupport. Maybe RailaOdinga mwenyewe alikataa. Tukikuja kuangalia kwa mambo ya UhuruKenyatta angeenda kwa nje ya uwezo wake kuweza ku make sure RailaOdinga ameweza kutangazwa mshindi. Kura zilipigwa, tukaona vile mambo yalienda. Though Azimio wakati huo wakaweza kusema hapana, kura waliibiwa. Na mpaka kesi ikaenda kotini, koti ikaamua vile iliamua. So UhuruKenyatta angeweza kufanya nini hapo? Angeweza kufanya nini hapo? Na tayari mahakama ishaamua vile imeamua. Hakuna vile RailaOdinga angeweza kujiweka pale kama rais ahakikishe koti imeweza ama kuhakikisha registrar of Supreme Court ameweza kumfanya nini? Kumwapisha. Ingelikuwa ni vigumu sababu kura imeweza kupigwa. Imeonekana Rais William Ruto ameweza kushinda RailaOdinga na kura 200,000. So ilikuwa ni vigumu Rais UhuruKenyatta kuingilia kati na kuweza kudeny ushindi wa Rais William Ruto. Ingelikuwa ni vigumu sana. So sijui Oburu yeye alitaka aje hapo, alitaka wa handle aje hapo. Na pia kando na hiyo, Rais UhuruKenyatta mstaafu aliweza kumpea resources zote, kwa sababu iliaminika RailaOdinga amekuwa na wafuasi mkubwa, kura amekuwa nazo. But jambo ambalo amekuwa akikosa kwa muda mrefu ni deep state na system.
Na sasa kuungana na Rais William na kuungana na Rais UhuruKenyatta ilikuwa sasa ni Rais UhuruKenyatta mstaafu aweze kumhakikishia support ya deep state na system. Na hata Oburu mwenyewe aliweza kusema wamekuwa wakikosa deep state na system kwa muda mrefu. So support yote UhuruKenyatta aliweza kumpatia RailaOdinga kila kitu. But RailaOdinga kupitia kwa wale viongozi wenye walikuwa wamemzingira wakina Junet Mohamed, walikuwa wanafanya kazi na Rais William Ruto mchana, usiku, mchana wanafanya kazi na RailaOdinga. Tukaona vile waliweza kumess na mambo ya wale maagents. Tuliona vile agents hawakuweza kulipwa, mahali pengine agents wako kuwepo. Sasa ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then unashangaa sasa UhuruKenyatta atakuja aje hapo aweze ku rescue RailaOdinga iwapo kama secretariat ilikuwa imeundwa, Junet Mohamed alikuwa ndio kiongozi wa secretariat. Haya, RailaOdinga yanga make sure ameweza kunyoosha njia zake, then ushindi ungekuwa wake. OburuOdinga akiweza kusema sasa saizi anafurahia broad base kwa sababu wandani wa RailaOdinga waliweza kuchaguliwa kwa ministers ama kukua kwa cabinet secretaries, ni sawa. But sasa yule mtu mwenye aliiba, yule mtu mwenye inadaiwa aliiba ushindi wa RailaOdinga ndio ni Rais William Ruto, ndio the same person mwenye ODM saizi inafanya kazi na yeye, mwenye aliwaibia ushindi ndio wanafanya kazi na yeye. Huyo sasa ndio OburuOdinga anamshabikia saizi, ndio OburuOdinga anaweza kusema yuko tayari kufanya lolote lile ku make sure William Ruto ameweza kuchaguliwa awamu ya pili. So kumaanisha tayari hata OburuOdinga na chama cha ODM waliweza kumsaliti Rais mstaafu UhuruKenyatta mapema kabisa wakati waliingia kwa broad base. Ndio maana unaona saizi OburuOdinga anasikia uchungu sana Azimio ikiweza kufufuka, na anasema ODM iliweza kuondoka kitambo kwa Azimio, but ikifufuliwa anasikia uchungu.
Tunamuomba atuache uhuru sisi tufanye vile tunataka sisi ODM, asiinterfere na sisi. Awache kuinterfere na chama chetu, awache kuinterfere na members wetu, awache kuingilia mambo ya Azimio.
Anasema ODM iliweza kuondoka kitambo.
Mambo ya Azimio, Azimio ilikuwa ni ODM, na hiyo ODM tulitoka wakati tulianza hii broad based arrangement na Ruto,
The same time anasema sasa tumeanzisha mikakati ya kuweza kujiondoa kwa Azimio.
na hiyo Azimio ilikufa wakati huo, lakini sasa tutafanya formality, sasa tutafanya hiyo kuandika barua na tutatoka officially. Hiyo Azimio ikufe kabisa na izikwe milele na milele, ilale.
So OburuOdinga jinsi alivyo kwa sasa, kando na uzee, pia amechanganyikiwa, anahitaji kusaidiwa. Kuna another video tena nataka muweze kusikiza, na kabla hatujaweza kusikiza, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel, labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch hii video, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video. Tukiweza kuendelea, pia kuna another video pia akiwa kule Mombasa ameweza kuzungumza haya, hebu tumsikize.
Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Ile kitu ambayo mimi nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Election ikifanyika
So Oburu Odinga jinsi mmevyomsikiza pale kwa hiyo video akiweza kusema nani hao wamesema hawahitaji kiti cha deputy president 2027, wao wanahitaji hicho kiti vinoma sana, wanahitaji kabisa. Yet one week ago Oburu Odinga akiwa na Kithure Kindiki aliweza kumhakikishia waziwazi Kithure Kindiki kuwa asikuwe na wasiwasi, kiti chake ODM hawahitaji. Mpaka hata wafuasi wa ODM wakaweza kumshutumu huyu Oburu Odinga, wakaweza kusema sasa kama hamtaki upresident, hamtaki deputy president, mnataka nini? Na mnasema mnataka kuingia kwa agreement na chama cha UDA, then sasa mnahitaji nini? Na ndio chama kiwe imara ni lazima kiwe na wagombeaji, ndio lazima kishinde uchaguzi, ndio kiwe chama imara. So waliweza kumshutumu sana huyu Oburu Odinga hiyo wakati. But siku ya leo ama siku ya jana ameweza kumeza maneno yake na kuweza kureverse maneno yake na kuweza kusema hicho kitu ndio wanakihitaji sana. Kwa sababu hapo awali wachanganuzi wa kisiasa wengi walikuwa wametarajia kuwa basi kama Rais William Ruto ODM itakuwa ikimsupport, tayari hiyo kiti cha president itakuwa imeenda, watabaki sasa na kiti cha deputy. Hiyo sasa ndio ODM wanaweza negotiate about deputy president, na ikawa imekisia wenda wataweka hapo Gladys Wanga ama hata huyu Edwin Sifuna mwenye wamemfurusha siku ya jana, ama hata Oburu Odinga mwenyewe. Lakini sasa ikapatikana sio hivyo. ODM kupitia kwa Oburu Odinga wakasema hao wahitaji kiti cha deputy 2027. But siku ya jana ameweza kumeza maneno yake na kusema hicho kiti ndio wanakihitaji. So kumaanisha ODM wanapoenda kwa mazungumzo, kiti cha deputy president ndio watakuwa wakikiongelea zaidi, na hicho ndio kiti ambacho ODM watakuwa wakikitafuta. So hiyo ni kumaanisha Kithure Kindiki ajipange, yeye ajipange kupewa nafasi ingine. But kama ni deputy president, tayari Oburu Odinga ameweka wazi hicho kiti ndio watakuwa wakikihitaji. Hata baada ya one week ago kuweza kupinga na kusema wakihitaji, but imeonekana hicho kiti ndio ODM watakuwa wakikihitaji zaidi. But jambo ambalo hatuwezi jua ni nani huyo atakuwa akikalia hicho kiti wakati ODM itakuwa ikienda kwa mazungumzo. But the way Oburu Odinga anaweza kujichanganya hivi, na tumekuwa tukiona yeye akibeg sana chama cha UDA waweze kufanya kazi na chama cha ODM, na kama vile tumekuwa tukizoea hivyo, sio ndivyo Raila Odinga amekuwa akiendesha mazungumzo iwapo anataka kuingia kwa agreement na muungano wote ama na chama chochote. So kumaanisha hii mazungumzo yenye itaenda kukaa kati ya ODM na UDA, hiyo mazungumzo tayari itakuwa ikijengwa kwa msingi yenye ni very weak. Tayari Rais William Ruto penye yuko ana smile kwa sababu atakuwa na wakati mgumu kwa hiyo meza, na kawaida hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Then sasa Rais William Ruto ameweza kufurahi sana kwa sababu tayari haya mazungumzo yamejengwa kwa msingi yenye ni hafifu zaidi. Jinsi tu tunavyomsikiza huyo Oburu Odinga anavyoongea, na ni yeye ndio atakuwa akisimamia haya mazungumzo, na tayari mambo yenye anaongea hivi akijichanganya ni ishara tosha kuwa Oburu Odinga hakuna kikubwa ODM wataweza kupata kwa haya mazungumzo, kulingana na vile huyu Oburu Odinga anaweza kujichanganya kwa maneno yake. Laiti mtu kama Edwin Sifuna angekuwa kwa hiyo meza, Babu Owino angekuwa kwa hiyo meza, at least ODM angeweza kupata cha maana pale. Lakini Oburu Odinga kuongozwa na tamaa na tumbo yake mbele, then ishara tosha kuwa ODM watapata cha maana kwa hiyo mazungumzo. Na kama vile Edwin Sifuna aliweza kusema, ikiwa Rais William Ruto aliweza kupuuza yale mazungumzo yenye waliweka ya 10 points waliweka na Raila Odinga, tarehe 7 next month itakuwa ikiwa expired na hakuna kikubwa kimeweza kutokea pale. Je, ile MOU yenye wataweka, hiyo agreement yenye wataweza kuweka na ODM, hiyo sasa ndio Rais William Ruto ataweza kuheshimu? Ikiwa hata ile makubaliano yenye waliweka na Mudavadi mpaka saizi hawajaweza kutimiza, hii ndio wataweza kutimiza? Ile makubaliano yenye waliweka na Rigathi Gachagua Though yao ilikuwa kwa papers but ilikuwa kwa mdomo tu. Kama hiyo bado Rais William Ruto hakuweza kuheshimu. Sasa hii ODM ndiyo ataweza kuiheshimu? Vile naona hivi ODM imesambaratika. Ni muda mwafaka tu tunangoja, kwa sababu tayari supporters ODM wameweza kugawanyika, chama cha ODM kimeweza kugawanyika mara mbili hata tatu. Wacha tuone vile kutaenda, but Oburu Odinga inafaa asaidiwe na watu ambao inafaa wamsaidie ndio ni watu wenye Oburu Odinga anaweza kuwatenga, ndio state inatumia baadhi ya watu ndani ya ODM wenye wamzunguka Oburu Odinga kuweza kutenga hao viongozi, na hao ndio wangefaa wamsaidie huyo Oburu Odinga, kwa sababu kando na uzee Oburu Odinga ajielewi ni wapi anaelekea, wapi anatoka na ni wapi amesimama, ni kipi anachokisema na ni yapi ambayo hasemi. So Oburu Odinga inafaa asaidiwe kabisa kabisa. Akiendelea kutamka matamshi kama haya na kukuja kureverse na kuongea mambo yenye eleweki, itakuwa ni vigumu. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.